Wakati Mefibosheti alipochukuliwa na Daudi, aliingia naye katika nyumba ya kifalme. Sikiliza nikwambie, haijalishi ulikuwa na kila kitu na ukajikuta hakuna kitu, ukajua ya kwamba Bwana amekuacha. Kila mara nasemaka, kile ambacho Bwana anaandika kwa ajili yangu kimeandikwa, hakuna awezaye kukifuta. Haijalishi nipambane na wanadamu, hatuna na muda wa kupambana na dunia na watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mefibosheti alikaa, hakujua kuna siku atakumbukwa, hakujua kuna siku atatendea mema, hakujua kuna siku maisha yake yatarejea tena, hakujua kuna siku kile nilichokipoteza kitarejea tena. Hakujui. Nadhani hata wewe asubuhi ya leo haujui kile ambacho Bwana anakuwazia baada ya kutoka hapa. Haujui kile ambacho Bwana anakuwazia siku ya kesho. Haujui kile ambacho Bwana anakuwazia kwa mwaka ujayo. Jina la Bwana libarikiwe. Mefibosheti alichukuliwa kama mfalme. Mefibosheti nadhani alipata mshtuko mpaka akafika mahali akamwambia, mimi kama mbwa. Aliweza kubadilisha maisha ya Mefibosheti. Bwana aliyebadilisha maisha ya Mefibosheti atabadilisha maisha yako asubuhi ya leo. Haijalishi mlima umesimama mbele zako, haijalishi kazini wamesema nini, haijalishi familia imesimama, haijalishi watu wamekuacha, haijalishi hauna rafiki, lakini kuna rafiki mmoja ambaye anaweza tena kukuinua. Aliachwa. Bora watu wote wanikatae, lakini Bwana asinikatae. Bora watu wote waninenee mabaya, lakini Bwana asinikute kwenye mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mefibosheti alikuwa na maisha ambayo kila mtu hakuweza tena kumkumbuka. Nadhani hata simu isingeweza kupigwa. Unajua ukiishi katika nyumba ya mfalme, kila mtu anapenda apige simu akutane na wewe. Na kila mtu anapokutana na mfalme, akitoka hapo lazima kila mtu ajue nilikutana na mfalme, si ndio? Alafu huyu alikuwa ni mtu maarufu katika nyumba ya mfalme, mjukuu wa mfalme. Alikuwa na mali gani? Alikuwa mali penye juu. Bwana asifiwe. Alivyoingia katika nyumba ya Daudi, Daudi alimtamkia mema. Acha Bwana akutamkie mema asubuhi ya leo. Umekuwa na moyo wa kinyonge, lakini kuna mmoja anaweza kutamkia maneno asubuhi ya leo. Tunaye mmoja tu, ni Mungu wa Israeli aliyekutunza toka Januari mpaka mwezi wa 8. Tazama Januari ni mangapi umepitia? Mwezi wa pili umepitia mangapi? Mwezi wa tatu umepitia mangapi? Mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8. Umefanya safari nyingi kiasi gani? Umelala, umeamuka, umetembea, lakini Bwana anakulinda. Kuna makusudi ndani yako, kuna makusudi kwa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Kuna makusudi ndisi Mungu anavyokutunza. Kuna jambo anaweza na anaweza na anaweza kutenda tena na tena. Kwa nini wengine wafe na wewe uishi? Kwa nini katika nyumba ya Saulu wote wafe na huyu mmoja abaki? Hebu jiulize maswali, kwa nini mimi nimesafiri nimefika salama? Umempa Bwana nini? Saa zingine tunashuhudia tunatoa 10,000, hata tukitoa laki haizidi ukubwa wa Bwana. Haleluya. Kuna mmoja anakuthamini kila siku, anakuthamini. Kuna mmoja anakupa value ambayo hata wewe haujui. Mefibosheti hawezi kujidharau, anaweza kujiona kama mbwa. Aliweza kujiona ya kwamba hakuna tena siku mimi nitakaa kwenye meza na wakuu. Angeweza kuona kwamba mimi sitaweza tena siku moja kutembea na mafarasi. Bwana asifiwe. Hapana kukata tamaa kama bado unaishi. Usikate tamaa kama bado unaishi.
Usitembee na kinyonge kama bado unaishi, na zaidi kama unaye Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi alisema nitatenda mema, nitarudisha shamba na mifugo yote iliyochukuliwa ya babu yako Saul. Kwani Mefiboshethi angesubiria tena kwamba kuna siku mimi nitakaa kwenye meza ya mfalme, kuna siku mimi nitakula na mfalme, kuna siku mimi nitarejeshewa kitu. Lakini katika kitabu cha Bwana iliandikwa. Acha nikwambie asubuhi ya leo, tunamalizia mwezi wa 8. Tazama mali Bwana alikutoa. Tazama agano ulilolifanya na Bwana. Tazama misemo uliyomwambia Bwana kwa ajili ya maisha yako. Ulisema, Bwana ukinifanikisha mimi nitafanya 1 2 3. Umetenda ngapi? Jina la Bwana libarikiwe. Tazama mwezi mzima, tubebe tu mwezi ambao ndio unaishia. Umemupa Bwana muda wako mara ngapi? Kila mwezi watu wanakaa kwenye makampuni wanapika value ya kazi walivyovifanya. Na wewe angalia, pika kwanza katika mwezi mzima huu, mwezi mmoja tu, umemupa na Mungu nafasi mara ngapi? Hebu tazama kiapo ulichokifanya na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mefiboshethi alirejeshewa kila kitu. Daudi alisema kuanzia leo shamba fulani irudishwe, kitu fulani kirudishwe. Ina maana walimunyang'anya kila kitu. Adui anapokuja maishani mwako au maishani mwa mtu yoyote, hawezi kusalia hata kitu hiki kimoja. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 nasema adui anakuja kwa ajili ya kuua, kuchinja na kubomoa. Hiyo ndiyo kazi ya adui. Lakini Bwana anakuja kwa ajili ya kurejesha kilichopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana aligusa moyo wa Daudi. Daudi akasema nitatenda mema kwa ajili ya kumbukumbu yangu mimi na Jonathan. Tufanyiane mema duniani, hatujue ya kesho. Bwana asifiwe. Usimtendee mwenzio mabaya. Ambao unamwona leo hivi chini chini, hawezi kesho, hawezi kujua maisha yake ya kesho. Usimdharau mtu. Ukipenda kumsaidia mtu msaidie, usipopenda usimsaidie. Usinene mabaya kwa ajili ya mtu. Hakuna siku hata moja Jonathan aliweza kunena mabaya kwa ajili ya Daudi, hata siku moja. Na walipendana, na Daudi aliona pia moyo wa Jonathan ni moyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ukitendewa jambo na mtu usilione ni ndogo, ulichukulia ni la thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulichukulia na ni la thamani. Na tuwe pia na ile moyo ya reconnaissance. Reconnaissance, kureconnaître. Mtu anapokufanyia kitu, mtu anapokutendea kitu, unakuwa usahau, yani ile kumbukumbu wanahitaji kwa Kiswahili kizuri. Moyo wa shukrani. Moyo wa kusema ya kwamba mtu fulani alinitendea, mtu fulani alinifanyia. Mimi hata siku moja siwezi nikasahau ndisi nilivyoingia Tanzania. Siwezi nikasahau. Na siwezi nikasahau mtu aliyenipokea siku ya kwanza nilivyokanyanga Tanzania na akanipa nyumba ya kulala na chakula chakula. Siwezi nikasahau hata siku moja. Bwana sifiwe. Siwezi nikasahau siku nilikanyanga ardhi ya Tanzania nikakosa senti, lakini kuna mtu mmoja alinipa senti kanisaidia chakula. Siwezi nikasahau. Na nadhani kipindi kile tulivyoingia hapa nchini, Hata shilingi 50 tulikuwa hatuna. Mpaka kuna mjomba fulani alikuwa anasema, anamuuliza dada yake, anasema hivi wanao wameingia Tanzania hawana chochote, wameingia na redio tu. Alafu mimi mjamzito wa Tegra ule, sina nyumba, sina senti, sina kitu. Kitu nilichotoka nacho nyumbani kwetu, nilichukua baadhi ya vyombo vyangu vya samani ambavyo walinipa kwenye harusi yangu, nikatembea na neti. Hiyo neti nilitembea nayo kwa nini? Kwa sababu nilikuwa mjamzito, nikasema nikijifungua nitamfunika mwanangu. Mume wangu alikuwa akitembea na sendo, akihubiri na t-shirt. Nilikuwa na binamu wangu mmoja alikuwa anamcheka. John, unahubiri na t-shirt? Unahubiri na sendo. Sasa kama John anavaa sendo mke wake. Kwa hiyo tulifika Tanzania hatuna hata shilingi ya 100. Lakini siwezi nikasahau mtu aliyenisamini Tanzania. Hata nikijenga magorofa, hata nikinunua magari 10, siwezi nikamsahau ule mama. Haki ya Mungu. Siwezi. Alinitendea mema. Na ishitoshe ni Mtanzania, sio Mkongo, sio mtu wa kabila yangu. Hebu can you imagine jinsi Mungu anavyofanya connection? Mungu alifanya connection kati ya Jonathan na Daudi. Akaja kufanya connection kati ya Daudi na mtoto wa Jonathan. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna juaye, hata Jonathan alivyofanya kile kiapo hakujua kwamba kuna jambo gani linaweza kutokea. Hivi tunavyoishi hakuna ajuaye ya kesho. Hakuna ajuaye. Hata yule mama alivyonibeba kama mwanaye mpaka leo ananiita mwanangu, mwanangu. Alikuwa ni kwangu mama. Bwana asifiwe. Alinibeba kama mwanaye. Na mpaka leo namheshimu mpaka milele yule mama. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukisikia na jambo lolote lile, niko tayari ya kutoa kila kitu. Bwana, hata mimi nikose. Nakumbuka huyu mama alinipa chumba cha kulala, huyu mama alinipa chakula, huyu mama alinipa nguo. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi anakuwa mtu mzima na sisi ndio watoto wake. Panda mema utavuna mema. Mema hayaozi. Unaweza ukatoa kitu kidogo ambacho baada ya siku kikakuzalishia wewe vitu vikubwa. Bwana asifiwe. Moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo wa kutenda mema, wa kufikiria wengine na kuwaza wengine, kukumbuka wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotendewa mema, kumbuka aliyekutendea. Kumbuka. Ukisahau ni moyo mgumu. Daudi alikumbuka mema ya Jonathan. Asubuhi ya leo unakumbuka nini katika maisha yako? Ni vitu ngapi ambavyo Bwana anaweza kutenda katika maisha yako? Ni vitu ngapi tunaweza tukamrudishia Bwana? Sisi ndio tunamuomba Bwana kila siku na anatupa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokea leo, Bwana mimi nitakufanyia, ukinipa tu, ukinibariki tu, nitakurudishia. Ukinipa tu, ukinibariki tu, nitakurudishia. Lakini jua ya kwamba na adui yuko pale anakusikia, adui anakuangalia. Ukipata unasahau, nikipata mwezi ujao, ukipata mwezi ujao unasahau. Kuna baba mmoja alikuwa anafanya container ya vitunguu. Yule baba Mungu akambariki mno. Anapoingiza container ya vitunguu vinauzika vizuri mno na anapata kipato kizuri. Nitatoa fungu la 10 kesho. Ili ikifika naiona tamu sana. Nikitengeneza container nyingine. Nikitengeneza container nyingine. Siku moja akabadilisha, badala kununua vitunguu akanunua viazi chips. Vile viazi aliponunua vinakuja njiani, havijafika kwenye vinatakiwa kwenda kuziwa, gari ikaharibikia njiani. Gari ikafanya wiki. Viazi viko wapi? Kwenye gari. Si unajua viazi vitamu na mviringo vya chips, afu na joto. Wiki ya pili, ya tatu gari ikaanza kuondoka.
Mpaka gari ifika mahali ambapo inatakiwa kutua mzigo, viazi vyote vimeoza, vyote. Bwana asifiwe. Umemwambia Bwana, mimi Bwana mwaka huu nitatenda 1 2 3 kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Umenilinda Desemba mwaka jana, mwaka 2021, 2022, mimi Bwana nitakutumikia, mimi Bwana nitakufanyia hivi. Bwana ukinitendea sitakusahau. Bwana ukinitendea nitatoa zaka yangu, nitatoa sehemu yangu ya 10. Lakini hebu jichunguze sasa. Toka umemwambia Bwana, umetimiza? Na Bwana amekutendea. Na Bwana amekupa. Lakini kwa kuwa ni wa rehema, bado hatujachelewa. Mungu ni wa rehema sana. Ni mwingi wa rehema, Biblia inasema ni mwingi wa rehema. Ana uwezo tena ya kurejesha. Yule baba wa viazi alilia, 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 Mungu wangu, Mungu. Unajua mara nyingine ni kama tunamchezeaka Mungu. Sema tu kwa sababu ni wa rehema. Baada ya siku biashara vikaanza tena kuinuka. Safari hii akajifunza kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani ambayo kinaweza kikagusa moyo wa Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo? Ni kitu gani kinaweza kutikisha kiti cha Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya maisha yako? Ni kitu gani Bwana anaweza akarudi nyuma na kuangalia na kusema nikumbuke fulani aliniambia alitenda? Ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikaa, alikumbuka na akatenda. Mara ngapi Bwana pia anatukumbuka, anatutendea? Na mara ngapi na sisi tunamkumbuka Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo napenda muombe Mungu moyo sawasawa na pendo la Mungu. Unapobarikiwa kidogo tu, pesa kidogo tu, wewe ni wanawake chungu nzima. Ile lori unalolitembeza linakuwa ni la kwako, pamoja ni kwamba ni lori ya mtu mwingine. Hebu wewe fikiria, wewe unafanya kazi ya mtu, unamtembezea mtu gari, wewe ni dereva mzuri, Bwana asifiwe sana. Unamuingizia huyu mtu kipato, huyu mtu anamtafuta Bwana, anaingiza nini profit kwake. Wewe ambao unaendeshaka gari siku zote, tunakuona hapa kanisani kwa mwezi mara moja, kwa sababu kuna huduma unamfanyia mtu. Na yule mtu kila siku anajua siri yake ya baraka zake inatoka na Bwana. Kwa nini na wewe usichukue hatua ya kwamba Bwana, mimi nimeendesha lori miaka 10, dereva wa mtu tu. Kwa nini Bwana usinitendee, usinipe la kwangu? Ukiwa mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa maneno yako, Mungu atakutendea. Utatembeza la mtu na kesho Mungu atakupa la kwako katika uaminifu. Lakini usipokuwa mwaminifu, utaendelea kuwa mtu wa hole. Umo umo, pombe, umo umo, mambo yote mabaya umo umo. Siku ya ibada ni Jumapili tu, na Jumapili unakuja kama kubipu, unarudi tu. Wasipokupigia simu hauji. Kumbuka mema ya Bwana aliyokutendea. Kuna siku ile lori litakufa, ukajikuta nyumbani miezi mitatu hauna kazi. Utaanza kulia, Bwana umeniacha. Mungu wetu haachi mtu. Ni mtu mwenye maovu yake na mtenganisha na upendo wa Mungu. Maovu, maovu ndio inafanya utukufu wa Bwana usishuke. Tunaweka ukuta kati yetu na Mungu kwa ajili ya maovu tunayoyatenda. Maneno tunayoyasema hayafanya, haionyeshi agano na Mungu. Mungu atatendaje? Jina la Bwana libarikiwe. Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakuhitaji. Bado Mungu anasema atatenda mema asubuhi ya leo kwa ajili yako. Kama Daudi alikumbuka, mara ngapi Mungu wa mbinguni atatukumbuka? Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mefiboshethi alitupwa, hakujua tena maisha yake yatakuwa na mwelekeo, akapata mwelekeo. Mara ngapi Bwana wa mbinguni atatukumbuka? Tunaishi ni kwa ajili ya Kristo. Usijipike kifua kwamba hivi tunalala tunaamka leo, unajipika kifua kama nimeamka. Kuna wengine wameamka hata Roho Mtakatifu na kushukuru. Hata ile salamu Baba yetu Yesu Kristo na kushukuru asubuhi. Hakuna.
Umeamka tu kitandani, huyo unawaza kitu cha kwanza WhatsApp. Kitu cha kwanza wateja. Haleluya. Lakini unashindwa kumkumbuka Muumba wako aliyekupa nguvu ya kuweza kwenda kutafuta, kukupa hata nguvu ya kuamka asubuhi kugusa hiyo simu. Hata kukumbuka ile simu yenyewe, wateja wanaoingia kwenye hiyo simu, kukumbuka Muumba wako kwamba ndiye anawagusa. Ni mambo mangapi tumemtendea Bwana toka Disemba? Tushavuka sasa katikati ya mwaka. Ndio tunaelekea wapi? Kwenye mtelemko. Bwana asifiwe. Tunaelekea kwenye mtelemko. Unatelemkaje hii mwaka? Unatembeaje na Mungu wako? Umemfanyia Mungu nini? Mungu atakukumbukia kwenye lipi? Mungu atakusamini na wewe kwenye lipi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakukumbuka kwenye lipi? Ni lipi na wewe utakaa unazama nalo kwenye maombi unasema Bwana kumbuka nilitenda 1 2 3. Ezekiel walivyomletea barua ya kwamba atakufa, Biblia inasema baada ya Samueli kutoka, Ezekiel aliangalia kwenye ukuta akamulilia Bwana, na Bwana akamwongezea tena siku za kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki iliyopita tulikuwa na mazishi ya ule mchungaji. Acha nikwambie, tumelia, tumewape pole, tumeleta bahasha la rambirambi. Siku maisha familia yake na mume wake. Kuna mtu anaweza tena kurudi pale? Kuna mtu anaweza kukumbuka watoto wale? Lakini kuna mmoja tu ambaye anaweza kuwakumbuka. Unayoyapitia haijalishi unalia, unatoa makamasi. Lia, toa makamasi kwa ajili ya utukufu wa Bwana ili Bwana atenda kukumbuke. Lakini kwa kulia katika Mungu hujaniambia, nilisema amna. Tazama, uliungana na Bwana wako nini? Ulimwambia nini? Kiapo gani ulisema mbele ya Mungu umekitimiza? Utapitia shida tu, tutakupa pole pole. Hata kama tunasema tufanye tufanyeje, lakini kuna mtu hakujua kwamba atarejeshewa tena mali ya babu yake. Hakujua kwamba atarudi tena siku moja katika nyumba ya kifalme. Hakujua tena atatembelea juu ya mafarasi. Hakujua tena kuna mtu anaweza kamuita siku moja, njoo ule pamoja nami katika meza kuu ya ufalme. Hakujua. Nakwambia na wewe kesho ujue maisha yako ya kesho, tuitengeneze ya sasa hivi. Tuangalie ya sasa hivi tunaishi na Mungu. Usisema nitafanya kesho. Kesho ni ya Mungu. Kesho ni ya Mungu. Ule mchungaji aliniambia natoka Tabora nakuja, tutaonana Dar es Salaam. Tunaongea Jumanne, Jumatano anabeba basi asubuhi, anapata ajali, Alhamisi akaondoka kafa. Kesho ni ya Mungu. Muda ni sahihi. Bado tuna neema. Corona imeingia hapa, watu wamekatika, lakini bado neema ya Bwana inaendelea kutufunika. Usitazama jinsi ulivyo. Usijiangalie jinsi ulivyo. Usiangalie kipato na ubizi wako. Ubizi wako mbele ya Mungu ni bure sana. Kuna wengi walikuwa busy, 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 busy sana. Lakini pamoja na ubize, siku ya mwisho walilia, ningemjua Bwana. Kama ule mkuu wa mambo ya nani ya Hepo kule UK ambaye nani US ambaye alikufa. Dakika za mwisho kansa imemkula. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni mwezi ambaye tunakwenda kuanza maombi Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Ni mwezi ambaye tunataka kumkabidhi Bwana. Hawezi kujua mwezi wa 9 kilichopanga na adui. Bwana sifiwe. Hebu angalia maisha unaishi yale kwamba ni Bwana amekupa uishi, upumue, utembee, ulale, uamke. Tunataka wiki ijayo tuwe tuomboleze mahali hapa, tumkabidhi Bwana mwezi wa 9. Ukimpenda Bwana utamthamini na utathamini maisha yako. Mefiboshethi alivyoona Daudi akiingia na jeshi, nadhani moyo wa Mefiboshethi ulipasuka. Nadhani alifikiria hapa Daudi amekuja kunimaliza mimi. Bwana asifiwe.
Kwa sababu alikumbuka vita iliyofanyika. Lakini alishuka, Daudi akamwita akasema, Bwana wangu niko hapa. Hakujua ni kitu gani kesho kitatendeka katika maisha yake. Sijui aliona ndoto ya aina gani alipolala. Akasutukia asubuhi tu jeshi linaingia, mafarasi ya mfalme yanaingia. Hebu wewe ujiulize tu, umekaa kwako kama tunavyokaa, ghafla unaona magari ya kifalme ya Mama Samia yanaingia. Utajiulizaje swali? Tamizani. He, kuna nini? Si ndio? Mimi nitasutuka kwanza kwa sababu mimi kwanza simfahamu. Simfahamu, sina naye uhusiano wote. Sijawahi kukutana naye, afu nione tu Mama Samia anaingia kwangu. Kwanza nitaogopa kweli kweli. Nitasutuka. Lakini akiingia hapo, najua wewe ni mama mchungaji, mtumishi wa Bwana. Nimekuja uniombee 1 2 3. Ninakuita tuende katika nyumba yangu ya kifalme. He, nakwambia kama nilisutuka, nina hofu na oga, mwili utasusumuka kidogo. Tajiweka vizuri. Ndio. Tasema kumbe, tasema wewe Bwana umenikumbuka.